Kwa wale wanaoandika, utaandika mambo yanayoweza kuzuia maombi yako yasijibiwe. Mambo yanayoweza kuzuia maombi yako yasijibiwe. Nitoe kautangulizi kidogo. Ni kweli umeokoka, ni kweli umekuwa unahudhuria ibadani, lakini napenda kukwambia kwamba kuokoka tu pekee hakutoshi. Kuwa umeokoka hakutoshi. Yako mambo ambayo yanaambatana ili kuweza kukukamilisha katika wokovu uliokuwa nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Au unaweza nikasema kwamba ni kama wanafunzi wanapoenda darasani kwenda kujifunza, wanakuwa ni wanafunzi wengi kama jinsi tulivyo, lakini swala la ufaulu kwa mwanafunzi ambaye anasoma ni jambo jingine. Ni kweli umekuwa mwanafunzi, ni kweli umelipiwa ada, lakini swala la wewe kufaulu au kuweza kufanya vizuri kwenye masomo yako linahitaji juhudi binafsi ya wewe kuweza kusimama na kujifunza na kuzingatia yale mambo ambayo unatakiwa kujifunza. Na utakapoyashika yale mambo ambayo unafundishwa, hapo ndipo tutaona ufaulu wako unakuwa mzuri katika kile ambacho unakisomea. Bwana asifiwe. Sasa leo tuko Wakristo wengi ambao tunakuwa tunaomba, tunafunga, tunaomba sana, lakini naweza nikakuuliza swali. Yuko mtu ambaye anasema, mbona mimi ninaomba sana, lakini mbona maombi yangu hayajibiwi? Je, Mungu huwa hasikii maombi pale pindi ninapokuwa ninaomba? Jibu ni hapana. Mungu anasikia maombi ya wale watu ambao wanaomba. Kwa hiyo tutakapoenda kuangalia vile vizuizi ambavyo vinatuzuia maombi yetu yasijibiwe mbele za Mungu, tutaangalia na sifa za mtu ambaye anastahili kuomba na maombi yake yajibiwe mbele za Mungu. Utafungua pamoja na mimi katika kile kitabu cha Mathayo 6, Mathayo 6 ule mstari wa 9. Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama na sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kizuizi cha kwanza cha maombi yetu kutokujibiwa ni kukosa roho ya msamaha. Unapokosa roho ya msamaha ni kizuizi cha kwanza ambacho kinakufanya maombi yako yasiweze kujibiwa na Mungu. Kwa namna gani? Kwa sababu tumesema kwamba tuko darasani, ngoja tujifunze pamoja. Ninaomba Pastor Richard, sogea hapa mbele. Yesu alitumia mifano, sinaweza nikatumia na mimi mfano. Huyu ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, lakini katika urafiki wangu liko jambo ambalo mimi huyu ndugu amenitenda, amenikosa, na kabisa nikajiapiza kwamba sitaweza kumsamehe kutokana na kile kitu ambacho amenikosea. Yako makosa ambayo yanaweza yakatendeka katika maisha ya mtu akashindwa kutangaza msamaha kwa huyo mtu, kwa sababu mengine yanaweza yakaacha majeraha katika maisha yake. Kila atakapojitazama anamuona kwamba kutokana na huyu ndugu nilipata tatizo hili, isingekuwa yeye nisingekuwa jinsi nilivyo.
Kwa hiyo mtu anakuwa na shina la uchungu ndani yake. Kwa hiyo huyo mtu bado utamuona anaenda mbele za Bwana akitaka kuomba na maombi yake yaweze kujibiwa. Lakini tumesoma kwenye Biblia inasema utusamehe deni zetu kama na sisi tunavyowasamehe wadeni wetu au wale watu waliotukosea. Kwa hiyo mimi nikitaka msamaha Mungu aweze kunisamehe juu ya yale ambayo nimeyatenda mbele za Mungu, nahitaji rehema na huruma za Mungu. Hawezi kunisamehe kama mimi sijamwachilia huyu ndugu, nimemshikilia. Kwa hiyo hata nitakapopiga magoti mbele za Mungu nikiomba, Baba, ninaomba nisamehe, ninaomba nirehemu, liko jambo hili, naomba rehema mbele zako na kila kitu, Mungu ananitazama. Maombi yangu yanakuwa na kizuizi, yani yanakuwa na beli ya mbele yangu, kwa sababu yuko ndugu ambaye mimi nimeshindwa kumsamehe. Kwa hiyo ili mimi niweze kusamehewa na Mungu, kitu cha kwanza inabidi nimlilizi huyu mtu ambaye amenikosea. Kwa hiyo nitakapomsamehe huyu ndugu akaenda zake, mimi ninakuwa niko free. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa Mungu ndo anaanza kusikia maombi yangu kwa hatua ya kwanza. Kwa hiyo kama nilikuwa hapa, hatua ya kwanza ninapanda namna hii. Bwana asifiwe. Kwamba tayari kizuizi cha kwanza nimekwisha kivuka. Kwa hiyo tunaona kwamba kizuizi cha kwanza ambacho kinatuzuia maombi yetu yasiweze kujibiwa ni sisi kukosa roho ya msamaha. Wako wazazi leo hawaongei na watoto wao. Mume na mke hawaongei wakiwa nyumbani. Yaani ni wawili, wana sura za wawili wanapokuja kanisani na wana sura za wawili wanaporudi nyumbani. Mwambie mwenzako, je, huyo ni wewe? Wako wengine ni watumishi, wana praise, waimbaji, hawezi akasimama kuimba na mwenzake kwenye maiki moja. Lakini bado tuko mbele za Mungu tunamsifu na kumwabudu. Mungu anakihesabu hicho kitu kuwa ni bure, kwa sababu viko vitu ambavyo vinatukamilisha katika kuishi maisha matakatifu ili kumlingana Mungu. Bwana asifiwe. Ni vitu vidogo vidogo sana, lakini vina madhara makubwa katika ulimwengu wa roho. Unapokosa roho ya msamaha, hata kumtolea Mungu sadaka hairuhusiwi. Kwa mujibu wa Biblia, anasema kama una neno na jirani yako au na ndugu yako, umekuja ibadani na sadaka yako, ukijua ya kwamba kuna mtu ambaye haujatengeneza naye, iache sadaka yako kwanza, urudi kwanza, uende ukayajenge, ukatengeneze na ndugu uliyekosana naye, alafu ndipo urudi utoe sadaka yako. Sadaka yako moja kwa moja itapokelewa mbele za Mungu. Lakini je, ni mara ngapi tumekuwa na maneno juu ya watu au tumekosana na watu, tumenuniana na majirani zetu, lakini tunakuja ibadani tunaomba na bado tunamtolea hata Mungu sadaka? Si ni mara nyingi? Halo? Kwa hiyo kwa lugha nyingine ninaweza nikasema kwamba hiyo sadaka yetu inakuwa ni pata potea. Mungu aitazame. Kwa sababu nimesema tunajifunza, andika Mathayo 5:23. Mathayo 5:23. Biblia inasema, Mathayo 5:23, Biblia inasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Mstari wa 25 anasema, patana na mshitaki wako upesi wakati uwapo pamoja naye njiani. Bwana asifiwe.
Mshitaki asije akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Bwana asifiwe. Mshitaki wetu mkubwa mbele za Mungu ni shetani. Yaani mshitaki wetu namba moja mbele za Mungu ni shetani. Shetani ni mshitaki wetu wa kwanza, ambapo unapoenda kumwabudu Mungu, unapoenda kumsifu Mungu, yeye anaenda mbele za Mungu anamwambia, sifa gani anakupa huyu wakati huyu alikuwa na msengenya fulani? Sifa gani ambazo nampa wakati huyu amefanya kitu hiki na hiki dhidi ya ndugu yake? Kwa hiyo tujue ya kwamba mshitaki wetu namba moja ni shetani, ambaye anasimama anahakikisha ya kwamba maombi yetu hayajibiwi mbele za nani? Mbele za Mungu. Na ukiendelea kusoma hiyo 23, 24, alafu utaenda kusoma katika kile kitabu cha Marko 11:25. Marko 11:25, Biblia inasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa mna neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi. Imejirudia tena kwenye Marko. Kwa hiyo ili Mungu aweze kusikia maombi yetu, ni lazima tuweze kutengeneza mambo yetu na watu ambao tumekosana nao. Yuko ndugu amemega kiwanja chako, nenda kapatane naye. Kwa nini tusamehe? Kwa wale wanaoandika, kwa nini tusamehe? Atusamehi kwa sababu ya yule mtu aliyetutendea kosa. Tunasamehe kwa sababu ya faida yetu sisi wenyewe, ili tuweze kujenga mahusiano yetu mazuri na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mathayo 5:44. Kuna kitu kimoja kigumu kipo hapo. Biblia inasema ya kwamba ombea adui yako. Jamani, kuna mtu hapa katikati yetu alishawahi kukaa akamwombea adui yake? Yupo? Mchungaji anaombea adui yake. Lakini huwezi kuombea adui yako kama hujaijua hii siri. Ni Mungu mwenyewe ndo amesema kwamba tuombee adui yetu. Lakini na huyo adui yako unamuombea nini? Mungu anasema wabarikini wanaowaudhi, watendeeni mema wanaowatendea nini? Mabaya. Kwa kufanya hivyo unakuwa ni kama unampalia makaa ya moto kichwani. Jamani, tuko pamoja? Haleluya. Unampalia makaa kichwani pake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Punga mkono wako namna hii.